Kuna kijana mwingine anaitwa Moses kwenye mtaa wako, huenda akawa ndo yeye. Iko hivi, tunavyozungumza hivi, yupo ndani.
Kwa shida gani?
Moses bwana amekutwa na dada yangu nyumbani kwake, anaishi naye.
Ni mwanafunzi au ni amemaliza masomo?
Hapana,
Sasa shida iko wapi?
Dada yangu ana tatizo la akili. Sijajua kama alitoroka au alimchukua Moses. Sasa sijajua Moses alikuwa anaishi naye vipi.
Ulijaribu kwenda kwa wazazi wa Moses kuongea nao?
Mimi sina issue na wazazi wa Moses. Moses kwa ufupi mimi simfahamu vizuri. Na Moses nimemfahamu kupitia hii issue ya dadangu. Nisingemfahamu Moses.
Sasa unajua mimi napata kuchanganyikiwa kidogo. Unajua katika vijana 10 wa mtaa wangu, ukizungumzia vijana safi, wa kwanza ni Moses. Sasa najaribu kutafakari hiki kitu, anawezaje kuishi na binti bila kutoa taarifa kwao au kwao na wazazi wake? Kwa sababu karibu kila kitu ambacho Moses anafanya lazima nishirikishe. Tunafanya naye jumuiya hapa kila juma. Unajua mtaa huu, karibia mtaa wote watu wengi wanakuja kufanya jumuiya kwangu hapa, na Moses nambari moja. Ni mtoto safi, ni kijana safi kabisa, namfahamu vizuri. Sasa nikijaribu kutafakari mambo hili unaoniletea kwangu kidogo ni geni, ni zito zito kidogo.
Kwa hiyo mjumbe, unataka kunihakikishia kwamba Moses ni kijana safi?
100%.